Pongeza Simba kwa ushindi ule. Ni makocha wachache unaweza kuona kwamba anafungwa namna hii alafu bado anazungumza vizuri kwa mpinzani wake, anauongelea mpira.
Anaongelea mpira, sio tena marefa
Yeah.
Huyu ni kocha,
tena.
Lakini
sio watu waliozoea mashabiki shabiki hao.
katika uhalisia Nasir Alfan lakini pia Anwar Binde, tunaona Singida huyu ni mwalimu mpya, amemweka ni mwalimu msaidizi, bado mwalimu mkuu hajapatikana, na akipatikana pengine tutakuja kutaarifiwa hapa. Kuna mabadiliko ambayo umeyaona Nasir anayafanya mwalimu Dabo, pamoja na kwamba yuko very humble, hata ukimsikia ni very humble uwanjani. Sasa tuje katika ndani ya uwanja.
Huyu ni mwalimu ambaye yupo na Singida kwa kipindi fulani hivi nafikiri. Sio kwamba amekuja kwenye haya mashindano baada ya kocha wao mkuu kuondoka. Alikuwepo kipindi kirefu hivi kidogo ndani ya Singida, na hivi ndivyo ambavyo huwa anazungumza. Interview zake mara nyingi huwa anazungumza football kweli kweli. Sio mtu ambaye atafungwa alafu ataanza yes kuleta visingizio vingi.
Kishabiki shabiki. Kwamba hawa wana lolote bwana. Sio bwana, kwa ile goli lenyewe lilikuwa offside.
Yes, mara
Sio vitu gani?
sijui refa hivi.
Refa.
Ye huwa anazungumza football na ni coach mzuri ambaye mi naamini hata kama Singida watamwamini na kama watampa kuwa coach mkuu bado anaweza akawaongozea timu yao vizuri. Na hata jana alivyoset timu yake, aliset timu yake vizuri sana. Ni hivyo tu kwamba wachezaji wenyewe wa Singida walishindwa kuwaadhibu pindi ambapo Simba hawakuwa mchezoni vizuri, hususan kwenye dakika 45 za kwanza. Simba walikuwa wanaonekana walikuwa hawapo kabisa mchezoni. Mipira mingi ya Simba ilikuwa inapotea wakifika tu katikati ya uwanja, na kuna muda wachezaji wa Simba walikuwa wakifika katikati ya uwanja walikuwa wanaamua kumpigia mipira mirefu John Bocco, na John Bocco mipira yote alikuwa anaipoteza kwa BMS Karno. Na hata Singida kama walikuwa wanaamua kufanya mashambulizi yao kutengeneza kuanzia nyuma, walikuwa wanapita tu kirahisi, wanafika kabisa kwenye lango la Simba. Mwokozi wa Simba jana alikuwa ni Che Malone pamoja na goalkeeper Ali Salum. Yaani Singida muda wote kama walikuwa wanaamua kutengeneza mashambulizi yao walikuwa wanapita wanapita wanapita, atakayeenda kuzuia ni Che Malone ama Ali Salum. Na Che Malone amekuwa na performance bora sana toka ingie ndani ya Simba. Anafanya kazi kubwa sana ya kuzuia, lakini hata akiwa na mpira bado ana composure ya kutosha tu ya kupiga pasi vizuri. Kwa hiyo kama Singida kipindi ambapo mechi ilikuwa mkononi mwao, kama wangekuwa wana ufanisi wa kutumia nafasi pindi ambapo walikuwa wanakaribia kwenye lango la Simba, kuna magoli ambayo wangeweza kuyapata. Lakini walichofeli Singida ni kipindi ambacho Simba hawakuwa mchezoni vizuri, hususan dakika 45 za kwanza wakashindwa kuwa na ufanisi na mamlaka ya kutumia nafasi ambazo walitengeneza. Matokeo yake kipindi cha pili mpira ukabadilika na Simba akaweza kutumia nafasi zake mbili na akapata alama tatu.
Rais wa takwimu, matukio mbalimbali ambayo yalitokea katika mchezo ule, tunaona kuna tukio ambalo lilitokea kutoka kwa Morris Chuku kwenda kwa John Bocco. Pengine tafsiri ya mwamuzi ilikuwa sahihi, mchezo uendelee, hakuna penalty.
Kwa ukiangalia kwa ile movement ni kama shoulder to shoulder kwa jinsi ambavyo ilitokea. Sasa eneo kama lile mastrika wengi wanataka watumie advantage ya kumdanganya refa. Kwa hiyo wakati umepeana shoulder to shoulder, ukijilegeza mwili obvious utaanguka. Na ndio kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo refa ambaye yuko makini anaona kabisa hii hapana, sio penalty, kwa sababu ule mpira haukuwa kwenye umiliki wa Bocco wala kwenye umiliki wa Chuku, ulikuwa ni mpira wa katikati. Kwa hiyo kila mtu anakugombania. Kwa hiyo mmoja ambaye amekaza mwili wake akaweza kuwini mpira akaondoka. Kwa hiyo hata kwangu mimi sidhani kama ilikuwa ni penalty. Mimi mwenyewe nilikuwa pamoja na mwalimu. Na tukio lingine lilikuwa ni battle tu, ukimwangalia kwa Mwenda huku, Mwenda alikaza kweli kweli jana.
Na alikuwa anapokea kibarua kizito kutoka kwa
Sliding, yes, kwa Kyombo, lakini pia Kijiri.
Kyombo.
Wote walikuwa wanaenda upande wake na wote wana kasi ya watu, lakini jinsi ambavyo alikuwa yuko strong kwenda kwenye hizo battle, tackling anafanya vizuri, anachukua mpira, anapiga pasi, anaenda pasi, na pia bado alikuwa anaenda kusaidia kushambulia. Ni kijana ambaye ukimweka kushoto anakupa vizuri ubora, lakini ukimweka kulia pia anakupa ubora mzuri. Kwa hiyo ni kijana ambaye inafika tu muda sasa ataaminika, naamini. Yaani Israel Mwenda kuna muda itafika ataaminika na namba yake itakuwa permanent.
Nani Israel? Ni basi tu kwa sababu wamekuwa wakiwania namba na Kapombe pale, lakini na Kapombe ile uzoefu wake na nini unambeba.
Yes, kwa sababu hata kuna moments ambazo walikuwa wanakosekana, Kapombe anakosekana na Israel amekava vizuri ile eneo. Tunakumbuka hata msimu uliopita kwenye CAF Champions League mechi na Raja Casablanca alicheza away, alicheza vizuri sana, unaona kabisa wala hakuwa si mchezaji ambaye unasema ni kijana tena.
Ndio.
Yaani kwamba ni chipukizi.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye sasa ndio yupo katika piki ambayo anatakiwa sasa majukumu ape na age, mwili, kila kitu vinamruhusu kufanya hichi ambacho anatakiwa kukifanya.
Na ndio anatakiwa acheze sasa.
Kwa hiyo kama replacement ya Kapombe au yes kwa Mwenda, basi anatakiwa aendelee kuvumiliwa, anatakiwa aendelee kuwepo ili kama Kapombe atakuja kuondoka basi unakuwa na mbadala kabisa.
Kweli. Mimi ningekuwa kwa mfano, ningekuwa mwalimu wa Simba. Kuna siku unasema bwana, labda unacheza away hivi na unataka kulinda sana, unawatumbukiza wote Kapombe na Mwenda. Kapombe unaambiwa wewe sogea mbele kama winga beki, na huyu